Wakali wa hizi kazi, na ukizungumza live broadcasting ya football toka enzi ya RTD sisi tunafanya hii kazi, na huwezi kuutaja mpira wa Afrika bila kuitaja TBC, kwa sababu hata maendeleo unaona ligi ya Tanzania saa hizi TBC ndio ilianza. Kwa hiyo saa hizi wengi wamekuja, lakini TBC ndio ilianza. Kwa hiyo mpira wa Tanzania, mpira wa Afrika bila TBC hauwezi kukamilika hata kidogo. Na niwaambie, mmeshuhudia tukifanya World Cup 2022, tumefanya AFCON mwaka jana, tumefanya CHAN mwaka huu. Sasa yawezekana ile ikawa hadithi ndogo sana, lakini hadithi hii inayokuja ni hadithi babu kubwa, na ndio maana tunakuambia habibi, kukosa ni kutaka. Sawa, habibi, kukosa ni kutaka. Hiyo ndio kauli mbiu yetu tunakwenda nayo kwenye AFCON 2025.
Asante sana Evans, na nawatakia siku njema. Kuna swali eh? Karibu. Mimi nikajua yameisha. Unajua sisi wanahabari tunaamini kwamba maswali yakiwa machache ujumbe uliokusudia unafika kama ulivyo.
Mimi naitwa Enoch Charles, natoka Nipashe. Katika kuzungumza kwako hapo umetaja swala la Libya na jinsi amani ilivyovurugika. Sasa nilitaka ungewaeleza Watanzania nafasi ya michezo katika masuala ya amani.
Enoch, hilo ni swali muhimu sana sana sana, kwa sababu uzuri, unajua, hebu angalia kwa mfano Tanzania ilivyo eh? Chukulia tu kuna timu inaitwa Simba na Yanga. Mimi nimeifahamu Simba na kipindi hicho nakumbuka nimezifahamu Simba na Yanga nafikiri nikiwa mdogo sana. Mdogo sana. Nilikuwa na kakaangu ambaye alikuwa anaipenda sana Yanga. Na sasa ili tutengeneze utani, nyewe wenyewe mnajua mimi nilielekea wapi. Nimefahamu Simba na Yanga miaka yote tokea nikiwa mdogo, mtoto mdogo shule ya msingi mpaka leo. Mtu mzima kabisa, naelekea huko miaka ya kustaafu. Hebu angalia jinsi ambavyo kunakuwa na utani, wakati mwingine kunakuwa kama vile ni vita fulani, lakini si vita. Yaani ni ile vita tulivu, kama vile unakunywa soda ya baridi. Na sio hivyo tu, sio hilo la Yanga na Simba tu. Nenda hata vijijini kule. Mimi huwa natembea sana, napata fursa ya kutembea. Unafika maeneo ambayo unawakuta vijana wako kwenye pitch wanacheza. Wanacheza kabisa, wanapasiana na nini, halafu wakitoka kule unashangaa mle mle ndani wamo CCM, wamo Chadema, wamo Kafu, wako sijui cha, lakini wakiwa kule ndani wanacheza, unashangaa kabisa, tofauti zao zote zinawekwa pembeni. Kwa hiyo mimi naamini Enoch, swali lako muhimu sana. Michezo pia ni njia moja nzuri sana ya kuleta amani, ya kujenga umoja. Nikupe mfano mmoja tu. Afrika Kusini walikuwa na timu moja ya rugby. Ile timu ilikuwa ni ya watu weupe tu. Ilikuwa timu ya watu weupe tu. Lakini baada ya kumalizika kwa ubaguzi wa rangi, ni timu mojawapo ambayo ilisaidia sana katika kuwaleta weupe na weusi pamoja, na ikawa ni timu ya taifa iliyokuwa inashangiliwa sana na watu wa rangi zote Afrika Kusini. Kwa hiyo michezo na hasa michezo mikubwa kama AFCON kusema kweli ni njia muhimu sana ya kupeleka ujumbe wa amani. Mwisho, kwa sababu ni kusanyiko kubwa, timu za nchi nyingi zinakuwa pahala pale na attention ya watu wengi inakuwa pahala pale. Tukiweza kupata namna ya kuweka ujumbe muhimu kuhusu amani, basi manake ni kwamba watu wengi sana watauona ujumbe ule. Naomba kama kuna mwingine angependa kuongezea.
Yes, niongezee wakati Liberia ipo kwenye matatizo kwenye miaka 90, mtu ambaye alisababisha kuwe na ipatikanike amani Liberia ni George Oppong Weah, ambaye ni mshindi pekee wa Ballon d'Or kutoka Afrika. Kipindi hicho alikuwa anacheza AC Milan ya Italia na alikuwa anachezea timu ya taifa ya Liberia. Na wakati timu ya taifa ya Liberia Lone Star inacheza, watu wote walikuwa wanaweka silaha chini, na George Weah alitumia football kuweza kuiunganisha Liberia, na inawezekana hata ikawa chanzo cha kumfanya yeye apate nafasi ya kuja kuwa rais wa Liberia miaka mingi baadaye.
Vipi kuhusu Didier Drogba? Nadhani wote mnamkumbuka, kizazi cha sasa, mshambuliaji wa zamani wa Chelsea na timu ya taifa ya Cote d'Ivoire, wengi wanamuita Tembo. Kipindi hicho kulikuwa na matatizo sana Ivory Coast, lakini alitumia nguvu yake ya soka kuweza kutafuta amani Ivory Coast, na ni mtu pekee ambaye alikuwa akizungumza raia wa Ivory Coast wanamsikiliza. Football inaweza, sio inaweza, ina nguvu kubwa sana. Kauli mbiu ya FIFA inasema football inaunganisha dunia, soka linaunganisha dunia. Kwa hiyo AFCON sio kandanda tu kwa Afrika. AFCON ni tamaduni, ni furaha na amani kwa Afrika. Kwa hiyo AFCON italeta umoja na ushirikiano na amani kwa Afrika nzima. Angalia kwa mfano kama bosi wangu amegusia kuhusu Simba na Yanga. Mimi watu wanaambiaga mechi za Simba na Yanga sio mechi, ni maisha, ni tamaduni zetu, ni asili yetu, na siku zote tunakaa pamoja tunazungumza. Kwa hiyo amani kwenye soka ni nguvu kubwa sana.
Asante sana kwa hiyo nyongeza muhimu, Evans Mhando. Nirudie tena kwa mara ya pili niwashukuru sana kwa kuja na natumaini mtatufikishia ujumbe wetu kuhusu tukio hilo kubwa linalokuja. Asanteni sana.
Mtazamaji wa TBC, yalikuwa ni matangazo ya.
Naam, mtazamaji wa TBC1 umemsikia hapo Ayub Rioba Chacha, mkurugenzi mkuu.